Okay bwana, wazungu wanakwambia mind your business, ndio kilichomkuta Bibi Feruze. Bibi Feruze ameenda kwa Aziza. Sasa afika kwa Aziza, alikuwa anataka kumpa msaada Aziza huku akimtupia lawama zote bwana mkubwa Devran kwamba Devran ndo anahusika na mambo ya Vuzi. Ila akamwambia sikiza, anayehusika ni Jemo, sio Devran. Kama unataka kunisaidia, nisaidia, ila sio kwa kumtupia lawama bwana mkubwa Devran, kwani Devran sasa hivi amekuwa mtu mwema na anataka kunijali. Tafadhali nakuomba uache kumsema sema Devran. Kama unataka kunipa msaada wako, nipe. Kama hutaki, nenda. Ule mzozo ulikuwa mkali sana. Ilifanya hadi wadogo zake waje, akamwambia sikiliza, nimekuelewa na nimejua kwamba huhitaji msaada wangu, ila jua kabisa Devran anahitaji fahamu zake, na akipata fahamu zake kuwa makini, mimi naondoka. Mama Devran akaja speed speed akamwambia hivi, Aziza washafika hotelini. Aziza kusikia vile akataka kwenda hotelini, ila dogo zake wanamzuia, ila Aziza akamwambia jamani, niacheni niende. Yavuzi kashamchukua mama Kive kumpeleka nyumbani kwake. Sasa bwana mkubwa anaambiwa sikiliza, hapa mimi sina sali ya mtume, nataka Aziza pamoja na Devran wote niwafyekelee mbali, kwa sababu hawana thamani kuliko mali za ardhi. Mimi ninachohitaji ni mali. Sasa hawa wakati endelea kuchonga mchongo, huyu Shushushu alikuwa anachungulia kwa upande wa pembeni. Shushushu kazingatia wale, baada ya kumaliza kikao chao akaondoka. Shushushu akaanza sasa kumpa habari bwana mkubwa Yavuzi. Kumbe bwana Jemo alikuwa anamuona. Bibie Bahari akafika paka pale hotelini. Fika paka pale hotelini akaanza kuzinguana na bwana mkubwa Yusufu. Yusufu ambaye wewe umenidanganya nini? Akamwambia sikiza, wewe sikuelewi Bahari, unataka nini? Akamwambia nishakwambia mimi nampenda Zelia. Mimi nampenda Zelia. Mimi akamwambia sikiza, kuhusu Zelia yako mimi hainihusu. Bibie Bahari kashaanza kumpenda bwana mkubwa Yusufu. Huku na hawa madogo bana waanza kula mazoezi kwamba ashajipanga na vita. Kwa upande wa pili, Zelia alikuwa akimpa taarifa huyu mama akimwambia kwamba hatuweza kutoka nje kwa siku kadhaa, na ile swala lao atalizungumza baadaye. Huyu mama yake na Deva naye alikuwa analia na Mungu wake amfanyie wepesi. Kwa upande wa pili, huyu imamu alikuwa anampa onyo kali sana huyu mama akimwambia kwamba vitendo mnavyofanyia mabinti ni kitendo ambacho hakimpendezi Mwenyezi Mungu. Kwa upande wa pili, nyumbani kwa bwana mkubwa Hashmit, bibi Neka alikuwa anaziba nyumba nzima kwa vipande vya mbao. Sasa Hashmit akamwambia sikizeni, wenzetu wanakuja na vifaru, nyinyi mnaziba nyumba kwa mbao, kweli nyinyi mnajielewa? Hashmit akamwambia Melissa, kama unafikiria kuolewa na Jemo nitakuvunja miguu. Mama yake na Yusufu naye alikuwa anaingia sebuleni huku akimwomba Mwenyezi Mungu amlinde kijana wake Yusufu. Huyu bibi akaja na wazo la mafuta, yaani mafuta ya kula wachemshe, alafu Nekla awe na kisu, manake watakuwa wanamwagia huko anadunga na visu. Tukihamia kwa upande wa pili, hawa watatu walikuwa bado wanaendelea kusuka mpango mzima, yani mpango unasukwa vizuri. Akamwambia sikiza, lazima tutaangusha wote, kila mtu lazima ataanguka chini. Baada ya kumaliza kupeana maelekezo, soka toka nje, kutoka nje kutana na Aziza. Akamwambia kuliko jamani, mbona swali kuna nini? Akamwambia sikiliza, wewe tulia. Mbona kama msiwaelewi jamani, kuna nini? Akamwambia dada, hacha sisi tukalikina majukumu. Deva akamwambia sikiliza, ni bora usijue mpango wetu wote. Wewe kuwa mpole, wewe furahia show itakayochezwa. Bibi alimkumbatia bwana mkubwa Deva kwa sababu ajui ni nini Deva alichokipanga.